Kwa hiyo Yakawa ni kifupi cha neno ya kawaida.
Ya kawaida ya kawaida. Kwa hiyo ni mwanaume fulani anamuuliza mke wake, bana, nikupe Ferrari ili unipende? Mwanamke anamwambia yakawa. Peleke Dubai, anamwambia yakawa. Fanya nini ya kawaida? Yani yakawa manake ya kawaida. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke anampenda mwanaume vile alivyo na sio kwa sababu ya mali.
Hivi wazo la kwanza kabisa ni mpaka kufikiria kufanya Yakawa lilikuwa ni nini yani?
Nafikiri mimi ninajipa muda mwingi sana kuhakikisha naandika nyimbo zangu na kuhakikisha natoa nyimbo gani. Nakuwaga ninajaribu kujipa muda sana, na ni idea ambayo nilikuwa nayo nikaifikisha kwa ndugu yangu Barnaba wa THT, ndio tukaandika naye nyimbo. Kwa hiyo kimsingi ni katika kufikiria na kujaribu kuleta kitu kipya. Mapenzi yanaimbwa kila siku kwenye engo tofauti tofauti. Kwa hiyo nilifikiria kileta katika mtindo huo inaweza ikafanya vizuri.
Kwa hiyo Barnaba naye pia ameshiriki kwenye uandishi wa ngoma.
Barnaba ndio mwandishi mkuu wa hii nyimbo na ndio alichora karibia kila kitu.
Umekuwa wazi sana kuwataja waandishi wako mzee. Ni
Nyote aliandika Amini, Malaba aliandika Barnaba, naye ameandika Barnaba. Na nyimbo inayofuata baada ya hii kaandika underground kabisa kutoka huko Moshi vijijini. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa sana.
kwa nini umekuwa mvivu kiasi hicho kuandika? Wewe umekuwa ni mtu wa kuandikiwa tu kila siku.
Mimi sio mvivu, mimi sijui kuandika nyimbo. Mimi sijui kabisa kuandika nyimbo. Kwa hiyo ukisema nikuandikie nyimbo yangu mimi haitakuwa na make sense. Ni katika kukubali kitu gani ambacho huwezi na kuwapa nafasi watu wanaoweza ili ufanye vizuri. Hii ni desturi ambayo inafanyika sana Ulaya. Ulaya kina Rihanna hawaandiki kabisa nyimbo. Yaani Rihanna anakuta nyimbo tayari ishaandikwa, melody tayari, beat tayari, anachokifanya yeye anaimba tu. Ndio desturi ya wenzetu. Lakini kibongo bongo wasanii wengi wanaandikiwa nyimbo, sema ni waongo, hawataki kusema ukweli. Kwa hiyo si kwamba unaweza kila kitu. Unaweza kuimba, kuandika usio unajua, unawapa watu wanakuandikia. Unaweza kuwa unajua kuandika, kuimba hujui, ndio unawauzia sasa wale watu wanaojua kuimba wafanye kazi. Ndio maana kuna producer, kuna mwimbaji, kuna writer, kuna songwriter. Kibongo bongo tunataka kufanya kila kitu, na ndio maana kinawakosa sasa Bongo Movie. Bongo Movie ana act huyo huyo, anashika kamera huyo huyo, director huyo huyo, movie huyo huyo, alitengeneza cover huyo huyo, na muuzaji yeye mwenyewe. Movie inachaje kufeli.
Du live. Hebu tutoe fursa kwanza kwa vijana ambao wapo mikoani wenye vipaji vya kuandika ngoma, endapo kama wanaweza akakuandikia ngoma na wakakutumia mkafanya biashara.
Mimi siku zote ndio biashara yangu ninayofanya. Mimi napokea nyimbo sana kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitafute Instagram Peter_Msechu, nitumie nyimbo, nitafute kwenye email zangu Peter Msechu@gmail.com, nitafute kwenye ma website, kwenye kila kitu. Mimi napokea nyimbo kutoka mikoani na nachanganua, nakapoona nyimbo ina mantiki na ni nyimbo ni nzuri, imeandikwa tofauti, nafanya biashara. Kama nyimbo ambayo inafuata baada ya hii imeandikwa na mtu kabisa mkoani, nimeshaonana naye, tumeshamaliza, nyimbo ni kubwa sana aliyoandika, inakuja. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Umenifanya nifikirie kuhusiana na wasanii ambao wanatoka kama wewe, yani kupitia mashindano. Mfano, najua umepita kwenye mashindano ya BSS, kuna yale ya Tusker na vitu kaa hizo, najua umepita huko. Lakini asilimia kubwa wasanii ambao wanapita kwenye mashindano wamekuwa wanafeli, hawaonekani. Unadhani sababu kubwa ni ipi? Kwa sababu wanaandika wenyewe, hawataki kuandikiwa, au kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinawakuta watu ambao wanatokea kwenye mashindano huko lakini wanashindwa kukomaa kwenye game kama vile ambavyo tunakuona tena na leo tunapiga story na wewe?
Nafikiri ni kukosa utaratibu mzuri tu wa kufanya kazi na ndio hicho tunachosema kwamba kujifanya unajua kwa sababu tu umeshinda mashindano basi unaona kama kila kitu umeshamaliza. Watu wanasahau kuwa kwenye mashindano wameshinda baada ya kuimba nyimbo za watu ambao wamehasa. Sasa wewe unafanya mashindano unaimba nyimbo za wasanii ambao ni wakubwa, unapotoka huwezi kuimba nyimbo zao ili uendelee kuwa kwenye game, inabidi ufanye za kwako. Sasa pale unakuta mtu anavimba, anajifanya anajua, hataki kusikiliza ushauri, ndio hivyo anajifanya anajua kuandika nyimbo wakati kule hakufundishwa kuandika nyimbo. Ndio maana washangaa wanapotea, wataendelea kupotea.
Haina noma mzee, jambo la mwisho tukamilishe.
Kikubwa naweza nikasema miaka mingi sana Msechu amekuwa akifanya kazi mwenyewe mwenyewe. Sasa hivi Msechu yuko chini ya management mpya kabisa inaitwa AMC, African Music Connect. Msechu anafanya kazi chini ya uongozi. Msechu sasa hivi anafanya kazi chini ya uangalizi. Ndio maana utaona kwamba nyimbo tayari imetoka, inapatikana Mkito, video tayari imetoka, iko YouTube. Kwa hiyo na quality kubwa watu wamewekeza. Kwa hiyo watu wategemee sasa hivi tena ni back to back, yani nyimbo inatoka na video na hakuna kutoa nafasi kabisa.
Ina maana ulikuwa una management,
Yes, mimi nimefanya kazi bila management na nilikuwa naweza kuhandle, lakini sasa hivi niliona nipunguze mambo mengi, niwaachie watu wafanye vitu vingi.
kwa hiyo tutegemee mambo mazuri sasa baada ya kupata management hivyo.
Makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana. Wasimamizi wapo na professional kabisa. Utaona sasa hivi inapatikana kwenye mitandao kwa namna tofauti. Yakawa sasa hivi inapatikana hata kwa barcode, ukiskani tu unaipata. Kwa hiyo tunajaribu kusogea sogea rafiki pale kidogo.
Najua kama ulikuwa kundi moja na Baba Levo, sio unazungumziaje kuhusiana na Baba Levo pia?
Sasa hivi kwa kweli simuongelei Baba Levo kwa sababu ameshapotea, siwezi kumuongelea underground.
Kwa hiyo Baba Levo ni underground sasa hizi mzee.
Bado ni underground, ana lolote.
Du, haina noma mwanangu, pamoja.